Hakika umekuwa ni wasaha mzuri sana kwa mwanadada Aaliyah kuweza kuomba msamaha kwa jamii nzima, lakini pia vile vile kwa familia ya nguli wa muziki wa Bongo Flava Mr. Nasibu Abduli, bila kumsahau Zuchu ambaye yeye mwenyewe amefunguka Aaliyah na kusema kwamba kwa namna moja ama nyingine anamwomba msamaha rafiki yake kipenzi Zuchu kwa sababu mambo ambayo yamekuwa yakiendelea yeye pia amekuwa hayatambui, lakini ameona ni vyema kuweza kulizungumzia jambo hili ili lisiweze kuleta mkanganyiko kwa namna moja ama nyingine kutokana na kitu ambacho kimekuwa kikiendelea. Aaliyah amefunguka mambo makubwa na mazuri zaidi, na pia vile vile ameelezea namna situation nzima ilivyokuwa, na hivyo mashabiki nimeweza kuona kwa namna nyingi au kwa namna moja ama nyingine, wengi sana wameweza kucomment na kutoa maoni yao, lakini wakimpongeza kwa uungwana aliyoweza kuufanya, kwa sababu wanakwambia hili lilikuwa linakwenda kusababisha madhara makubwa sana. Sasa hapa pia vile vile Aaliyah tunaweza tukasema amejitoa rasmi kwenye yale yote ambayo yalikuwa yakizungumzwa, kwa sababu almost kwamba moja kwa moja wote tulikuwa tunatambua ile account ilikuwa ni ya Aaliyah, lakini inavyodaiwa design fulani kama imedukuliwa. Jamani, anakwambia yeye pia aliyekuwa akiposti yale mambo yote ya kwamba yeye ni mke wa Nasibu Abduli, yeye alikuwa akijibu pia vile vile vijembe mbalimbali, anakwambia yeye si mhusika, na hivyo anaomba yale mambo yote ambayo yalijitokeza anaomba radhi, lakini pia vile vile yapuuzwe. Anafunguka Aaliyah na kusema kwamba hello guys, assalamu alaikum, I am Aaliyah. Anakwambia hii ni short message tu kwa mashabiki zangu, lakini pia vile vile kwa watu wote ambao naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine walikelekwa na yale yote ambayo yalikuwa yakiendelea. Lakini niwakumbushe tu kabla sijaendelea kuwasomea alichokiandika Aaliyah, anakwambia aliweza kuona pia jambo ambalo lilitokea hivi karibuni baada ya yeye kuweza kujiita mke wa Nasibu Abdul. Zuchu pia akadai kwamba yupo single na akasema mapenzi yanaumiza sana. Aaliyah anaendelea na kusema kwamba kuna peji inatumia jina langu la mwanzo, This is Aaliyah, na kupotosha watu, pretending to be me. Septemba mwaka jana niliamua kutake a break Instagram, na toka hapo hajawahi kutumia tena au hajawahi tena kuwa na akaunti ya IG mpaka hivi sasa ambavyo ameamua kutumia akaunti mpya kwa ajili ya hicho kitu. So hicho kipindi niliamua kuchukua jina langu na kulitumia kwa nia mbaya kupotosha watu na kutoa taarifa zisizokuwa za kweli, kusababisha wengi kuamini kuwa ni mimi. Kwa maana ya kwamba baada ya Aaliyah kuamua sasa yeye ku step down kuto kutumia mitandao ya kijamii, basi huyo mtu alipogundua kwamba Aaliyah hatumii tena hilo jina la This is Aaliyah, yeye aliamua kutumia, na hivyo amekuwa akipotosha watu na pia vile vile kupretend kama yeye ndiye Aaliyah mwenyewe, na hivyo kama jumbe ambavyo tu siku zote tumekuwa tukikulipotia hapa, lakini Aaliyah anakwambia si yeye. Anaendelea hivyo, napenda kuwataarifu kuwa kinachopostiwa kwenye peji ile ya username This is Aaliyah sio mimi na sihusiki na taarifa yoyote ile kupitia peji hiyo, na ninaamini ni mtu mwenye nia mbaya na mimi kuharibu imeji yangu. Nimeamua kufungua peji hii ili kuwafikishia ujumbe huo. Kwa sasa sitakuwa napatikana hapa mpaka hapo nitakapoweza kuirudisha username yangu. Na anakwambia kwamba wakati mwingine amekuwa akitumia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Nimeamua kufungua, anakwambia ameamua kufungua kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe ili watu wajue kwamba si yeye. Lakini pia anasema pia huyo huyo mtu kaamua kufungua Snapchat na TikTok official, kwa maana kwa jina hilo hilo, na waombeni mumpuuze. Na for the TikTok natumia account yenye username, akaandika pale username yake, lakini pia vile vile Snapchat akaandika, na Instagram natumia Aaliyah official, akaandika asanteni na akasema Ramadhani Mubarak. Akawatagi pale kina Juma Lokole na watu mbalimbali mashuhuri ambao na wale wadaku wote ambao wanaweza wakalifikisha jambo hili haraka sana, na kwa maana kwamba kama ambavyo unajua Peji za udaku zimekuwa na nguvu kubwa kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe kwa namna moja ama nyingine, na anakwambia anaomba wamsaidie kuweza kufikisha ujumbe kwa taarifa hiyo kwa namna moja ama nyingine. Sasa ishu kubwa hapa ni kwamba kumekuwa kuna mambo mengi sana, na huyu mtu ambaye anatumia username ya This is Ali ambayo alikuwa akiitumia hapo zamani amekuwa akitumia na kuweza kuposti mambo mengi sana na kuzungumza vitu ambavyo kiukweli kwa namna moja ama nyingine kama mtu alikuwa hatambui, kama mimi ambavyo nilikuwa sitambui kwamba ile si page official ya Aaliyah, basi moja kwa moja alikuwa akiamini kwamba huyo mtu alikuwa akimjibu Zuchu na kujaribu kukinzana naye kwa namna moja ama nyingine. Kwa hivyo taarifa kamili ni kwamba Aaliyah ameamua kuomba radhi pia kwa Zuchu, rafiki yake, familia ya Diamond, lakini pia vile vile nguli wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu hajui amesababisha maumivu kiasi gani katika mioyo ya hao watu, kwa sababu tunatambua Zuchu na Diamond ni wapenzi na yeye amekuwa mara nyingi akikinzana nao. Nini maoni yako kwa upande wako kwa hiki alichokifanya Aaliyah? Drop comment yako bila kusahau kusubscribe. Hii ni Matukio Online TV. Baki nasi, asante sana.